Zawadi ya nyumba bila gari. Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyumba, swala la nyumba kuwajengea nyumba imeisha na nyumba iko mbali Mbweni. Hawezi wakatoka shule zile wanasomea academic Sinza. Watakuja na usafiri gani? Kutoka Mbweni mpaka Sinza lazima wawe na nini? Na gari. Na kingine nikafikiria gari gani inayo deserve wenyewe kuendesha. Nitaka kununulia nini Subaru, nikashinda, nikafikiria siku naenda kulipia nika cancel usiku wake. Huyo alikuwa ananiuzia gari akanitumia Range. Nikaulizia bei. Nikasema kwani nisijitupe humu? Wana deserve hiyo gari kwa sababu changamoto walizopitia as a single mother mpaka wanafikia leo wamekuwa wamefikisha miaka 15 is not easy for me. Nikaona niweke kwenye gari wana deserve.
Haujaogopa kidogo labda kuona wewe uko Marekani, watoto wako Tanzania na umeununulia Range? Unaamini kiasi gani ndugu zake?
Nimewekea dereva mzuri ambaye nitakuwa namlipa kila mwezi kwa ajili ya shughuli za hapa na pale wanapotaka kwenda popote. Na kuhusu majukumu, sijui mimi niko mbali, ndugu zangu na waamini, kwa sababu hata nyumba yenyewe mimi sijaisimamia, amesimamia yenyewe ndugu zangu. Kuhusu gari, mimi niliongea na muuza magari na kakaangu, nikamtuma awe ananiangalizia, nifuatilie vitu viwili vitatu basi.
Okay. Unampa na swali je? Sawa, tunashukuru na tunakutakia kila la heri pia.
Ili nahisi ni wazo la mama kwa sababu sisi tulikuwa tunakubaliana, tunampa idea mama jinsi ya kununua gari. So nahisi kaja na idea, alisema dream car yake ni Range. Kwa hiyo tukamwambia sio mbaya, Range pia ni nzuri. Range kwa kuwepe inaweza kufaa jinsi ulivyo. Yeah, kwa hiyo nahisi ndo kaamua kununua Range, katusikiliza.
Okay. Na wewe hapo miaka 15, mdogo wako na miaka mingapi?
Ana miaka 13.
Nyinyi kwenye weekend hivi kama mnapenda kwenda kutembea, mnapenda kwenda kutembea sehemu gani?
Ni kama hata Mlimani City. Yeah.
So hii gari itawafaa sana.
Yeah, itatufaa sana. Na ni kubwa sana kwetu. Kwa sababu katugeza hadi kubwa sana.
Ni kubwa sana kwenu.
Yeah.
Una lipi la kumwambia mama?
Asante sana mama, kwa sababu mama yetu amestruggle sana as a single mother, na hakuna mtu anayejua single mother changamoto anazopitia.
Ndio.
Yeah, ndio maana kila mtu lazima muheshimu mama yake. Yeah, namshukuru sana.
Baba yupo au?
Baba yupo, sema unajua mama kuna muda mwingine anajitegemea mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo anajivunia kama kuwa single mother.